Tunaona Yesu alikuwa na joho, tena wakapigia kura. Yohana Mbatizaji alikuwa na mshipi. Na wachungaji wanafunga mshipi. Ni maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio maagizo tu. Huyo mchungaji, huyo kuhani anaagizwa awe na mavazi safi. Mchungaji unanuka kikwapa. Oga vizuri, fua vizuri, nyosha vizuri, chana vizuri, kata kucha vizuri, piga mswaki vizuri. Ukituambia pokea ule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, kucha nazo zinaonyesha Yesu yupo. Sasa mchungaji umejaa mlenda na mihogo kwenye kucha, hauna Yesu. Kuhani awe msafi, mavazi, mwili na roho, kusimika, kubariki, kuvalisha. Bwana asifiwe. Sifa ya kwanza na kazi ya kwanza ya mchungaji ni kumpenda Mungu. Wapigeni tu makofi. Sema, Simoni Petro, je, wanipenda? Chunga hawa. Je, wanipenda? Lisha hawa. Ole wako wewe msharika ukutane na mchungaji asiyempenda Yesu. Pole. Imefanya harambee, harambee, harambee. Tunapeleka usharika wetu, tumepangiwa milioni 10. Unashangaa huyo mchungaji asiyempenda Yesu anaweka pale kwenye nauli, nauli ya kutoka Sikonge mpaka Cathedral milioni 4. Unajua dhambi ni matokeo ya kutokuwa na Mungu ndani mwako. Mchungaji cha kwanza kabisa ale kwa Yesu ndio aje atulishe sisi. Na ndio maana unamwona Yesu alikuwa anapanda sana mlimani akakutane na baba yake ili akishuka aje na kitu. Kazi ya pili, tatu. Kazi ya pili ya mchungaji ni kuwapenda watu. Kuna wachungaji lakini sio hapa Tabora. Akifa mtu kama mimi haji kuzika bwana. Shangaa. Mwinjilisti, una muda. Una muda wa kutosha hapo. Amekufa kapuku fulani, nenda kamzike. Lakini akifa mtu mwenye maskania na magari makubwa makubwa, hata injili inawekwa kiaina. Matajiri na wale wa Yesu, ulitoka kwa Bwana na kwa Bwana unarudi. Anakesha usiku amelala. Sisemi matajiri ni wabaya. Mchungaji awapende matajiri na masikini, wanene na wembamba, warefu na wafupi, weupe na weusi, wanawake na wanaume, waliosoma na wasiosoma, viwete.